Naenda kuvunja roho ya matengano ndani ya huduma, ndani ya nyumba yangu, kwa damu ya mwana kondoo. Sema moja, sema mbili, sema tatu. Haya, vunja hiyo roho ya matengano, pasua. Sema na pasua hiyo roho kwa jina la Yesu. Pasua kabisa, piga kabisa hiyo roho, ndio tandika. Nguvu yako ndio itakayokusaidia mbele za Bwana. Imani yako ndio itakayokusaidia mbele za Bwana. Unahitaji milioni 70, lazima uvunje hiyo nguvu ya mafarakano. Vunja, vunja wewe mama, vunja wewe baba, vunja wewe katika mtoto wangu na elimu, kwa jina la Yesu. Pasua, nataka kuwa tajiri, na pasua hiyo roho au hiyo miamba inayozuia baraka zangu. Tandika sawa sawa. Ndio maana Mungu anashuhudia kinachotendeka. Ndio. Tandika. Tandika sawa sawa. Roho ya mizimu itakuachia. Roho inayozuia, roho ya mikosi, roho ya maneno, naona inavyokimbia ndani yako kwa jina la Yesu. Ndio. Piga kabisa. Wewe mama mfanyabiashara, wewe baba mfanyabiashara, tandika hiyo roho. Ndio. Iambie kabisa, sema wewe roho ya mafarakano, najua wewe ni mtu, sasa nakupiga na utanyanyuka tena. Piga kabisa, tandika, peleka imani mpaka kule nyumbani kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Tandika roho ya mafarakano inayokufarakanisha na kazi ya mikono yako, roho ya mafarakano inayokufarakanisha na mabosi wako, roho ya mafarakano inayokufarakanisha na pesa, kwa jina la Yesu. Tandika kabisa, piga kabisa. Ile degree unayotaka pambana sawa sawa, ile diploma unayotaka pambana sawa sawa, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, tandika, tandika sawa sawa kwa jina la Yesu. Piga kama mtu mwenye imani, tandika ngumi ya kutosha, piga, kata, haribu, ndio, vunja, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio. Kuna mtu amevuka hatua, kuna mtu amevuka hatua upande wangu wa juu, kwa jina la Yesu. Piga kabisa, sema achia roho ya mafarakano, niachie niweze kupokea. Tandika sawa sawa, piga sawa sawa. Na wewe mtu ambaye uko nyumbani unaangalia YouTube hii, na wewe simama, fuatilia vivyo hivyo, tandika hivyo hivyo. Roho ya mafarakano katika mji, roho ya mafarakano katika elimu, roho ya mafarakano kwenye madhabahu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukatengwa na pesa kwa ajili ya roho ya mafarakano. Kumbuka, roho ya mafarakano ni maneno ya maneno ndani. Kwa hiyo unapovunja yale maneno yanaondoka kwa jina la Yesu. Tandika sawa sawa, piga sawa sawa, usiogope. Ongeza bidii, ongeza bidii. Ndio, malaika wako karibu yako kukusaidia kazi. Malaika wako karibu yako kukusaidia kazi. Tandika, nyanyua mkono sawa sawa, piga, sema wewe roho ya mafarakano na kutandika na usirudi tena kwa jina la Yesu. Piga tu. Haleluya. Nyanyua mikono yako juu. Shukuru Mungu kwa hiyo step ya kwanza. Hivyo, shukuru Mungu. Hiyo step ya kwanza, mshukuru Mungu. Mshukuru tu Mungu, fungua kinywa chako basi. Shukuru Mungu. Shukuru, unapopewa nafasi ya kushukuru, shukuru kwa sababu ule muujiza wako usipotee. Ule muujiza wako usipotee. Ule muujiza wako usipotee. Lazima ashukuriwe Mungu ili muujiza usipotee. Ndio. Ndio, tamka tu. Tamka tu. Yako mambo yanatendeka. Yako mambo yanatendeka mazuri katika maisha yako. Ule muujiza usije ukapotee. Ule muujiza usije ukapotee. Muujiza wa baraka kwenye mikono yako mama, muujiza wa baraka kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Ndio, hata kama walikata mikono, mikono imerudi. Ndio.
Haleluya. Kamata tena mkono hivi. Sema navunja, naenda kuvunja roho ya magonjwa katika familia yangu kwa jina la Yesu, na mimi mwenyewe na ndani ya huduma kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Vunja roho ya magonjwa, tandika kabisa hiyo roho. Sema na kuhamisha, hautanipata tena. Ndio, endelea kuvunja kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuvunja kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Magonjwa yanakimbia, magonjwa yanakimbia. Tandika kabisa, ndio, tandika, piga sawa sawa. Yako mambo yanafanyika, huwezi amini kwamba Mungu anafanya na atafanya kwa jina la Yesu. Piga roho ya magonjwa, tandika roho ya magonjwa inayosukuma na adui katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Tandika, piga Stella, piga, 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 tandika, piga mpaka kwa wazazi wako, piga mpaka kwa mama yako, mpaka kwa bibi yako. Tandika kabisa hiyo roho ikapata kuachia madhabahu, hiyo roho ikapata kukuachia. Tandika sawasawa, kifua mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ndio, tandika, taja kabisa roho ya presha, piga roho ya sukari, tandika roho ya mapepo, piga roho ya mapepo, piga hiyo roho ya mapepo ipate kukuachia, roho ya mikosi, roho ya balaa, tandika roho ya ajali, piga roho ya ajali, piga roho ya ajali, ajali kazini, ajali nyumbani, tandika sawa sawa, piga sawa sawa, usimwogope mtu, fanya kazi, maana utafanikiwa. Biblia inasema mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia kwa jina la Yesu. Piga hiyo nguvu ya magonjwa, kifua, kifua, wale wanaosumbuliwa na vifua, tandika hiyo nguvu ya magonjwa, ndio, piga hiyo roho ambayo inaondoa kibali chako, tandika roho iliyoondoa kibali, piga, tamka kabisa, sema wewe roho unaye tabia kuondoa kibali changu na kulipua, achia kibali changu, sema na kulipua, achia kibali changu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, tandika. Asante, nyanyua mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa hicho kipengele. Tunaenda kwenye kipengele cha mwisho ambapo nitamuita mama yenu ndio aje aombe kwenye hicho kipengele cha mwisho. Ndio. Mama njoo. Ndio, mshukuru Mungu. Mikono yako tu ikimshukuru Mungu.